Yo, Davan Trappe hapa kutoka A-Town RCD, Juma Nyoso wa rap hapa mtabebwa na machela, au sio? Yeah, nadhani wote mnafahamu kama wiki mbili nyuma kama sikosei, approximately like 10 days hivi nyuma nilitangaza challenge ya ngoma yangu mpya ile inaitwa Pasua Hewa, au sio? Pasua Hewa Challenge nikatoa kwenye magroup mbalimbali ya mziki, lakini nikatoa kwenye Instagram kule nikasema kwamba kutakuwa na Pasua Hewa Challenge, kutakuwa na beat ambayo MC yoyote ambaye ana feel kwamba anaweza kufanya kitu kwenye beat ya Pasua Hewa basi afanye, ajirekodi clip alafu atume, atutag Instagram, atume kwenye magroup na sisi tutaiona, alafu mwisho wa siku mshindi atapatikana. Tukatangaza prize, tukatangaza zawadi ambayo itakuwa kwa mshindi, au sio? Sasa leo ndo siku ile yenyewe ya kutangaza mshindi ambayo tuko hapa. Tuko hapa final wote, au sio? Tuko hapa final wote, tuko na director Odimbo, director wangu wa music ambaye ndo ameshoot video ya Pasua Hewa, lakini na video zangu nyingi anafanya. Lakini tuko na Toto Modo ambaye ni artist, lakini ni Vixen mkongwe, nadhani mnamfahamu. Ni artist kabisa, FMC, ana rap, anaimba, anajulikana. Lakini tuko na mojawapo ya mshindi wa leo wa Pasua Hewa Challenge ambayo ni Nika P, au sio? Nika P, au sio? Mchizi kutoka MG's Gang, au sio? Alafu tuko na mwanangu Dushi Boy ambaye pia ni moja ya washindi, lakini tuko, nataka kujitambulisha kidogo labda au sio? Kwa hiyo tuko, the whole cabinet is here kama mnavyoona, au sio? Lakini kuna wengine ambao wapo kama Chief Judge ambaye yuko Dar es Salaam bado hajaweza kufika, lakini is coming very soon to Arusha. Kuna kazi anakuja kuzifanya huku, lakini yupo Dar kwa sasa, ambaye yeye ndo alichagua, alifanya maamuzi kwamba bwana washindi watakuwa hivi na hivi, lakini baadaye tulipeleka polls, tulipeleka mambo ya kura kwenye Instagram kule ambapo tuliweka polls kwenye page ya One the Incredible, lakini baadaye kulikuwa kuna posta ile tuliweka kwenye page yangu ya Instagram, page ya Davan Trappe, ambao kilichotakiwa ilikuwa ni fans ambao wanamkubali Nika P wakacomment jina lake, wanaomkubali Dushi Boy wakacomment jina lake, na walitokea wote. Na leo tumeweza kufinalize, tumecheki kura zilizopigwa, tumeangalia polls pale kwenye Instagram na matokeo ni kama ifuatavyo, au sio? Mshindi wa Pasua Hewa Challenge ya Davan Trappe ni Dushi Boy pamoja na Nika P, au sio? Yeah, wote wawili wamekuwa washindi kwa sababu wamefungana polls, wamefungana kura, zile votes ambazo zimepigwa pale Instagram wameshindana kabisa pale, wameenda 50-50%. Unajua zile sasa pale, na tulishasema kwamba ambaye atakuwa na kura zaidi basi atakuwa amemshinda mwenzake. Kwa hiyo mwisho wa siku wamefungana kura. Kwa hiyo kuna vigezo vingi, kuna vitu vingi vya kuangalia, lakini kuna mtu unamwangalia nani, kuna opinions za kila mtu kwamba Dushi Boy alistahili zaidi au Nika P alistahili zaidi au hawakustahili wote. Hiyo ni sawa, kila mtu anaweza kuwa na opinions, lakini mwisho wa siku tuliona ili tuwe fair enough tupeleke Instagram, kila mtu ana mashabiki wake na watu wameweza kupeleka Instagram na kura ndo kama hivyo zilivyosema. Kwa mwisho wa siku wamegongana. Ukienda kwenye page ya One The Incredible utaona pale kwamba 50-50, au sio? 50-50 haimaanishi uwezo wako sawa. Ni clarify this. Hii ni verse waliofanya kwenye Pasua Hewa beat, au sio? Mwisho wa siku response imekuja 50-50. Inawezekana Nika P ni mbaya zaidi kuliko Dushi au Dushi ni mbaya zaidi. Hatuko hapa kwa ajili ya kulinganisha kwamba nani ana uwezo zaidi, ila nani amefanya vizuri zaidi kwenye Pasua Hewa Challenge. Kwa hiyo mwisho wa siku washindi wetu, mshindi wa kwanza na wa pili wako hapa, ila mshindi wa tatu anakuwa ni Pac 9 MC ambaye ameshindwa kutokea hapa kwa sababu naye amepata kura zaidi ya wenzake walikuwa wanashindania nafasi ya tatu, lakini ameshindwa kuwepo hapa na zawadi yake pia ataipata baada ya hapo. Kwa hiyo niwashukuru sana, au sio? Niwashukuru sana mwanangu Nika P, shout outs. Iwe motivation kwako. Tumefanya hichi kitu kwa ajili ya kumotivate, unajua watu waendelee kurap. It's been a while, najua umefanya game muda mrefu vya kutosha. Hebu iwe motivation kwako kurudi na kuendelea kufanya. Unajua tunavyofanya hivi sio utajiri au tunacho zaidi au nini, ni kitu kidogo tu cha motivation. I believe it's not about the cash, lakini zaidi zaidi ni kwa ajili ya ku support hip hop na kuhakikisha kwamba watu wanarudi wanaona kwamba wanachokifanya kina thamani, au sio? Kwa hiyo mimi naamini kwamba utaendelea kufanya game, utaendelea kurap, utaendelea kutoa mangoma same as Dushi Boy, you're doing great, au sio? Kwa hiyo endelea kutisha vile vile unavyotisha, na iwe motisha kwako, uendelee kufanya vizuri, au sio? Wote wanakushangilia, wote wanakukubali, mama patoto, Au sio? Nika P mwenyewe ni shabiki yako, wewe mwenyewe unamkubali, umepata kumjua Nika P, unamuona kwamba ni hatari, au sio? Lakini Odimbo mwenyewe ambaye ni director, yeye huwa historia fupi ya Odimbo ni kwamba ashuti ngoma mbovu. Kwa hiyo ngoma lazima iwe kali, au sio? Toto Modo mwenyewe amekubali kwamba kweli washindi wamestahili, au sio? Kwa hiyo opinions zinakaribishwa kwamba nani alistahili kushindi vizuri, kushinda au amefanya vizuri zaidi ya wengine, that's okay. Lakini mwisho wa siku sisi tumeona polls, tumefuata kura ambazo zimepigwa Instagram na wamegongana pale, kwa hiyo watashare, ingawa tunajua creativity ambayo ameweka Dushi Boy ni kubwa, lakini wote wawili wamefanya vizuri na Pac 9 amefanya vizuri na wote MCs wote ni washukuru wote ambao wameshiriki challenge ya Pasua Hewa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote, au sio, ambao wameshiriki, lakini zaidi zaidi top 5 ambayo ilikuwa ina Dushi Boy, ilikuwa ina Nika P, ilikuwa ina Pac 9, ilikuwa ina Deep Pop Money, au sio, Deep Pop Money kutoka California Gang nadhani. Yeah, California Gang. So Deep Pop Money, lakini pia tulikuwa tuna nani mwingine, ilikuwa Deep Pop Money, tulikuwa tuna Badi Bama, au sio? Badi Bama MC ni MC mmoja hatari sana, naye alikuwepo kwenye challenge. Kwa hiyo shout out to all of them, au sio? Pac MC, Deep Pop Money, Badi Bama, Nika P, Dushi Boy and all of them, au sio? Yani wote walioshiriki kwenye Pasua Hewa Challenge niwashukuru sana, au sio? Challenge nyingine inakuja very soon. Usiku wa leo tunaachia ngoma mpya Kwenzi, au sio? Imejaa vijana, yani ni hivi, au sio? Au sio, unaelewa? Hivi sana, au sio? So stay tuned, be ready, stay ready, kwa sababu Juma Nyoso wa Rap yuko hewani sasa hivi, yani ni msala, ni mangoma kila time tunayojisikia, au sio? So stay tuned, be ready, stay ready usiku wa leo, au sio? Nenda Instagram pale kwa Davan Trappe utakutana na Lidude Kwenzi, produced by Black Beats, au sio? Beat ya DJ Cass, au sio, kutoka Grandmasters, lakini ni 417 Records, imekuwa recorded pale, video imepigwa na director Odimbo mbaya sana, au sio? Huko ndani kina Toto Modo wameua vibaya sana, you don't wanna miss it. Kwenzi, au sio? Otherwise stay tuned kwa Pasua Hewa Challenge ambayo imeisha sasa, so stay tuned, sorry, lakini stay tuned kwa Pasua Hewa Remix. Kwa remix utaona vichwa sasa Dushi Boy, utamuona Nika P, utamuona Pac 9, au sio, na machizi wengine. Tutapiga bonge moja la remix la Pasua Hewa. Again and again niseme kwamba nashukuru sana, muendelee kushiriki challenge zetu, au sio? Yeah, so we're back here again baada ya kutangaza kwamba washindi ni kina nani. Sasa hivi tunagawa zawadi. Sasa zawadi ilikuwa ni kwamba mshindi anashinda shilingi 200,000, lakini baada ya kuona hao jamaa wamegongana katika ushindi, au sio, nimeona kwamba bora kuongeza ile dau. Kwa hiyo kutoka kwenye 200,000 imekuwa 250,000 ambayo watagawana hawa wawili, au sio, Dushi Boy pamoja na Nika P. It's nothing much, sio utajiri, like I said, ni motivation tu ile kwamba bwana tuendelee kufanya game, au sio Dushi, au sio Nika, au sio mwanangu? Kwa hiyo kama hivyo, kwa hiyo count hiyo ni 100,000, tunaweza kucount hiyo ni 100,000, au sio eh? Mimi sina chenchi, kwa hiyo hapa nawakabidhi shilingi 50,000, mtagawana 25 25, kwa sababu nusu ya 200,000 ni laki na 25, 125,000. Otherwise congratulations, 50,000 ya Pac 9 ipo, au sio? So you should link up na mimi aweze kupata zawadi yake. Yeye ni mshindi wetu, amefanya vizuri sana, au sio? Narudia, congratulations to all the niggas ambao wamefanya Pasua Hewa Challenge, au sio? Na top 5, au sio? Wote congratulations kwa kila mtu, and tukutane next kwenye challenge ya Kwenzi ambayo inatoka usiku wa leo, au sio? Ni Kwenzi, au sio?
Yes, sir.
Kwenzi.
Kwenzi.
Yeah man.
Yeah.
Kwenzi. It is what it is. Juma Nyoso wa rap hapa hapa, mtabebwa na machela.
Yes, sir.
Oi,